Zaidi ya kampuni 120 kutoka katika nchi 30 duniani zimejitokeza katika maonyesho ya kimataifa ya bidhaa za ujenzi yanayofanyika katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya 18 ya buildexpo, mkurugenzi wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC Nehemia Kyando Mchechu anasema.
Makampuni ya Kitanzania yamepungua kutoka 30 mpaka 15. Sasa una vitu viwili ambavyo nitaka nijaribu kuvizungumza na kuvisisitiza. Moja, nafasi kubwa ya maonyesho kama haya kwa Watanzania ni kupata opportunity ya kujua vitu vya ujenzi vinatoka wapi, ni makampuni gani ambayo ni wazalishaji, lakini pia ni makampuni gani ambayo ni agents au dealers wa hivyo vitu. Mara nyingi ukinunua kwa agent, ukinunua au kwa dealer, una uhakika kabisa kwamba bei uko guaranteed, ni bei nzuri, lakini hata ukiacha bei nzuri pia una uhakika wa quality. Wakati mwingine una benefit mpaka kwenye zile warranties. Kwa hiyo ningependa sana kuwa encourage Watanzania wengi kwamba hebu tuje tuangalie. Sio lazima wewe unataka kununua, hata kama hununui unapata nafasi ya kujua kitu kichwani na kutizama. Kwa hiyo unaona na kuelewa kitu kipya ambacho utakihitaji kwa msimu ujao. Lakini
Naye mwandaaji wa maonyesho hayo Neville Trindade alikuwa na haya ya kueleza.
Mwaka huu tuna kampuni zaidi ya 120 iliyozidi kutoka last year wakati walikuwa 80 tu. Sema tunafanya hiyo maonyesho ili watu kutoka Ulaya, foreign investors waje Tanzania ili sisi wa Tanzania tuangalie new products, the new products, new technologies, kwa sababu tupo kidogo nyuma na watu wengine. So tunaleta foreign investors ili watuonyeshe vifaa mpya, technologies mpya. Hata wengine wanaanza their manufacturing units hapo, so inakuwa rahisi for Watanzania instead of importing goods, tuna manufacturing unit hapo hapo ni kitu kingine ndio inasaidia sisi Watanzania kwa sababu it creates job opportunities. Ha foreign investors wakianza manufacturing unit, they employ local Tanzanians.
Naye afisa habari wa Shirika la Viwango Tanzania ambao nao ni washiriki kwenye maonyesho hayo alikuwa na haya ya kueleza.
Shirika la Viwango Tanzania lina jukumu kubwa la kuandaa viwango vinavyohusiana na masuala ya ujenzi na viwango vya bidhaa vingine. Sasa sisi kama shirika tunaposhiriki katika maonyesho haya tunawahamasisha na kuelimisha wazalishaji wa bidhaa mbalimbali, wao wa ndani au wa nje ya nchi, kuhakikisha kwamba bidhaa wanazozalisha zinathibitishwa ubora wake na Shirika la Viwango Tanzania. Vile vile kwa wanunuzi kuhakikisha bidhaa wanazonunua wakati wote ni zile ambazo zimethibitishwa na Shirika la Viwango Tanzania. Na changamoto tulionayo hivi sasa kwa upande wa Tanzania, kumekuwa na wimbi kubwa la wafanyabiashara au wazalishaji au wa matofali ambao wanazalisha kiholela mitaani na kuyauza kwa watu mbalimbali. Sasa sisi kama shirika tunaona hiyo ni changamoto kwa maana kwamba kiwango cha matofali ni kiko katika grupu ya viwango vya lazima. Kwa hiyo mzalishaji yeyote anatakiwa kuthibitisha ubora wa matofali anayozalisha kabla ya kuagiza sokoni. Kwa hiyo tunatumia fursa hii kuwaelimisha au wazalishaji wa matofali mbalimbali kuhakikisha wakati wote wanathibitisha viwango au ubora wa matofali yao ili kuhakikisha kwamba yanapokwenda sokoni yale yenye ubora pekee.
Peter Edson, Mwananchi Digital.